Gwakisa, babu yako alikuwa na wanawake wawili? Babu yako alikuwa na wanawake wawili, eh?
Aliacha yani ndio tuseme aliachana na mmoja akawa na mwingine.
Akana mwingine.
Eh,
Babu mzaa baba, mzaa mama?
ni mzaa baba.
Mzaa baba. Okay. Wakati naomba nimeona babu yako akiwa na wanawake wawili, lakini mwanamke mmoja aliyemwacha akamwambia, kuanzia wewe na wajukuu wako na watoto wako na kizazi chako chote nina kilaani, kwa nini umeniacha? Kwa kuna laana aliziachia kwenye uzao. Shamim Shamil ni nani? Kuna msichana anaitwa Shamim Shamil, Shamila, Shakila, Sha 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 Sha.
Hapana, na mashangazi zangu, shangazi yangu anaitwa Asha.
Aha.
Kuna Tabu, wengine mimi siwafahamu yani.
Okay. Kuna mtu anaitwa Shamili Shamil Shakila, mweupe mrefu kidogo, atakutafuta kwa karibu na wewe, kaa naye mbali sana. Ni mwanamke ambaye ametumwa kutoka kuzimu, aje aingie kwenye mahusiano na wewe ili wewe uingie mpaka kwenye hatima ya ndoa, lakini baadaye aje avuruge maisha yako na aje akavuruge unabii wa maisha yako. Maana Jumapili wamesikia wamemtuma huyu mtu, na wiki hii utakutana naye, utamwambia jina lako nani, atakwambia hiyo Shasha. Akishakwambia tujua hapa nilishaelezwa, Mungu aliniambia hapa, huyu ni mgeni wangu.
Amina.
Kwa utakapompata huyu mtu, jua kumekucha, kaa naye mbali. Alafu kwenye maombi omba laana ya huyu bibi ya kwenye mahusiano aliyoiacha kwenye familia yenu, kwa sababu na yeye kwa nini ameachwa. Mungu atatetea familia yako.